Kwa majina naitwa David Kimaro na mimi ni mshirika wa Vuka Yordan. Ninamshukuru Mungu sana kwa wakati ule baba askofu alitoa maagizo ya changisho kwa ajili ya kununua eneo. Nilikuwa ninasota sana, nilikuwa sina hela na nilikuwa napita wakati mgumu sana. Lakini nikamsihi Mungu afungue njia kwa ajili ya mimi kuwa sehemu ya kuchangisha katika eneo lile. Basi wakati ule wa changisho Mungu akawa amesema chochote na sikuwa nimeona mlango wowote. Nikawa naugua ndani kwa ndani kumwambia Mungu, usinipite. Usinipite maana nina nia ya kutamani kuchangia kwa ajili ya eneo lako. Basi ikapita wiki moja, mteja mmoja akaja mbele yangu, akaniomba gharama kwa ajili ya kazi fulani. Nikatengeneza gharama na nikaweka faida yangu sehemu fulani. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, Mungu alivyo ajabu, yule mteja alivyoangalia ile kazi akasema, hapana, nitakulipa zaidi ya 80%. Nitakupa pesa nyingi.
Amen.
Nikashangaa, nikasema kwanza nikaitamani hata nilie niingie chini ya mvungu, maana hata yale maneno kutokana na ile taarifa alionipa ni kama nilikimbia. Maana nilishangaa, yule mteja hata anijui, mimi simjui. Akafungua njia, yani akaniambia ile hela ulioniambia mimi sikupi hiyo, mimi nataka nikupe asilimia zaidi ya hiyo. Ninamshukuru Mungu sana kwa kufungua hizo njia. Nimemwamini na nimeweka tumaini kwake. Mungu ambariki baba askofu, Mungu aibariki kazi yake. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.